بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ويقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. ويقول أيضا: عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikijihusia mimi nafsi yangu pamoja na nyinyi ndugu zangu, taqwa Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Qur'an, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mada yangu ya kueleza ni husni dhanni billah, kuwa na dhana njema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na dhana mbovu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mola atuambia la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehema ya Mwenyezi Mungu kama tutakavyokuja kueleza. Mola akatuambia henda mkatukia kitu kikawa ni bora kwenu na mkapenda kitu kikawa kile kitu ni shari kwenu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia wa huwa ala mimbarihi, na yeye yuko juu ya mimbari yake, aeleza atuambia ma utiya mu'min walladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ma utiya mu'minun, hakupewa mu'min katun kabisa, khairun, kitu bora dunia, katika dunia, wal akhira, na akhira, illa bihusni dhannihi billah. Mtume atuambia mu'min hapawi kitu bora katika dunia na akhira isipokuwa ni kuwa na dhana njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warajaihi lahu, na kumtarajia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, usimtarajie mtu yoyote. Wa husni khuluqi, na ukawa na tabia mzuri. Walkafu an ikhtiyabi almu'minin, na ukajizuia kusengenya ama kuwaamba waumini. Walladhi la ilaha illa hu, aendelea Mtume, na yule ambaye kwamba, na hapa kwa yule ambaye kwamba la yuadhibu Allahu mu'min, hatomwadhibu Mwenyezi Mungu muumini yoyote, baada tauba wal istighfar, baada yule mtu ashaleta toba na istighfari, ameishi katika dunia na hakukata tamaa, illa bisui dhanni billah, yule atakayekupata adhabu ni yule ambaye kwamba atakuwa na dhana mbovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa taksir min rajai, na yeye hamtarajii tena Mwenyezi Mungu, achakata tamaa, sema mambo yalionipata mimi siwezi tena kufunguka, ama siwezi tena kuingia hata msikitini, ama sikwisha mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kunisamehe madhambi yangu kabisa. Anwa sampuli kama hii, kuna sampuli tatu ambazo kwamba ni muhimu sana tuzifahamu. Sisi aghlabia katika hizi sampuli tatu zilivyogawanywa tuko ya tatu, lakini zile mbili hatunazo wala hatuzitia akilini. Kuna alfikratu, kuna alqalbu, kuna alaf'al. Af'ali ndo wingi twapenda, tumepondokea katika af'ali. Af'ali swala, Sadaka, tufunga Ramadhan, kwa afali. Na hii ni wengi Waislamu wengi tuko hapa, lakini alfikra hatuna. Fikra si kwamba fikra ni ufikirie utakavyo wewe, la. Fikra iliyotolewa hapa ni fikra kwamba umfikirie Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Ona fikra hukupao ufikirie unavyotaka wewe, ukafikiria mawazo mabaya. Maana mwanadamu kwa siku yafikiria fikra nyingi sana, na nyingi anazofikiria si katika maadili ya Kiislamu wala ya dini, mambo ya upuzi mingi sana. Ndio Mola atufundisha katika dini, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Yani ukileta fikra kama hiyo, waja kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hilo ndio la kwanza. La pili ni alqalbi. Katika mambo matatu, alqalbi, moyo. Yani mwanzo umfikirie Mwenyezi Mungu, umfikirie uumbaji wake, mbingu namna zilivyoumbwa, ufikirie ardhi ilivyoumbwa. Ndio wenyewe atuambia ile alfikratu saa khairun min ibadi sana. Mtume atuambia ukafikiria jisali moja ni bora kuliko kufanya ibada ya mwaka mzima. Je, ufikirie vipi? Ufikirie unavyotaka, ufikirie mambo ya makhlukati, ufikirie mambo ambayo kwamba yanakuhusu wewe, namna ulipotoka mpaka unavyokwenda na ulimwengu namna unavyopelekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili usimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu, wala usijidhulumu nafsi yako. Na ya pili atuambia alqalbi, moyo. Moyo nini? Moyo ni hasad. Ndani ya moyo wako kusiwe na hasad, alqalbu, kusiwe na chuki. Sasa wewe ni muumini, waswali, watoa zaka, wafunga, lakini una chuki, una hasadi kweli, fikra zako mbovu. Ona, ndio kwambia zile afali ndio tuko wengi, lakini hizi hatuko, kwa sababu kila mtu tumefika wakati kila mtu amdhania mwendani wake mabaya, hatuna husni. Na bali kumdhania mabaya mwendani wako, tuamdhania Mwenyezi Mungu pia. Hatuna husni dhani billah, hatuna. Wengi tuko hapa kwamba sisi hatuna dhana njema mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapokosa kuwa na dhana njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo pale tukapotoka. Mimi uswali bwana siku zote, alala, hakufunguki. Ukishakupata, ukishakufika stage kama hiyo, sasa upate mtu akwambia bana, basi una habari, basi kuna mganga mzuri bana, mimi nilikwenda kwake, twende. Ndio basi sasa ushafungulia mlango wa kishetani, basi urudi tena nyuma. Ndio ukaona ndugu zangu, kila tukikaa msikitini tuko wachache, tuko kidogo, kwa sababu hatuna husni dhani na Mwenyezi Mungu. Hatuamini kama Mwenyezi Mungu aturuzuku kweli, hatuamini hizi swala ni miftahu kulli khair, twasema tu kama nyimbo basi. Lau kama tumwamini kweli Mwenyezi Mungu tungejaa msikitini kama vile tunavyojaa mahali pengine. Katika mipira twajaa, tuko wengi, na mahali pengine haina haja kutaja. Lakini husni dhani ikiwa ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu, basi misikiti itakuwa haina nafasi. Hata tukasema misikiti ya Shela iko mingi, haitoshi lao tutaswali sote. Kwa hivyo watu wamekata tamaa, kila umuonaye amekaa kuadhiniwa, yuko pale Buntwani pale pwani pale amekaa na ni Muislamu, babake mamake mpaka babu yake, lakini hana husni dhani na Mwenyezi Mungu, amekata tamaa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia aya nikianza, la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa la ashirku billah, kama tulivyotajiwa. Hiyo ndio maana ambapo kwamba sisi wingi tuko na wewe, lazima katika kalbi upende, umpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hufai kupenda unavyotaka wewe, na umtukie mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umefungamanishwa vitu hivi, usizitupe mipaka. Mimi nampenda yule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ya vitendo vyake, Na mimi namtukia na ile arradhi ala almaasi fahuwa minhu, ndio ile man raa munkar falyughayyiru biyadi, mwenye kuona mabaya akataze kwa mkono. Ikiwa hawezi kukataza kwa mkono wake, basi atumie ulimi. Ikiwa hawezi ulimi, fabiqalbi, moyo. Ona, moyo ndio huyo tofundishwa, moyo uwe na husni dhani, hichi kitu hawa waliokifanya nimetukia, siwezi kuwakataza, siwezi kuambia, lakini ndani ya roho yangu, moyo wangu, hichi kitu kimenitukiza. Lao atakiwata mimi nitampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukisikia hadithi al-Qudsi, hadithi ambayo kwamba ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema nini? Innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu Allah ghafartu laka. Hadithi imeendelea lakini tumeikata. Innaka ma da'awtani, wewe hutoniomba mimi. Atuambia yule mtu ambaye kwamba alikata tamaa, amefika mahali ambapo kwamba ona mambo kwisha. Warajautani, na utanitarajia mimi, ghafartu laka, nitakusamehe. Mwenyezi Mungu asema ala ma kana fika fala ubali, chochote ulichokifanya wewe katika ulimwengu mimi nitakusamehe, fala ubali. Mwenyezi Mungu anavyotupenda, wala sijali mimi kukusamehe. Hivyo tusiye ni waja kukata tamaa, wa kuvunjika moyo katika ibadati zetu. Thumma astaghfartani, kisha ukaja ukanitaka mimi msamaha, ukaniomba mimi msamaha, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe sijali. Ya ibna Adama, haya ndo makubwa sasa nakuja mbele. E mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardh, lau utanijilia mimi hii ni ardhi yote umefanya maasia wewe katika ardhi kama hii, na lau balaghat dhunubuka, na lau madhambi yako yamefika anana sama, kilele cha mbingu, umefanya makosa, umefanya madhambi, kwa sababu sisi si wakamilifu. Wakamili alkamalu lillah, na wale ambao kwamba mitume waliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini sisi, mimi na wewe, ni watu ambao kwamba tuweza tukakosa hapa na pale. Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi Qudsi, lau wa madhambi yako atafika anana sama, ukaja ukaniomba msamaha, mimi nitakusamehe, lakini tu alla tushriku billahi shay'an, usinishirikishe mimi kabisa. Ndio Ibn Mas'ud apokea hadithi asema, man nazalat bihi faqatun fa anzalaha binnasi lam tusadda faqatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuletea umaskini, testi, majaribio, mitihani. Mwenyezi Mungu akakuletea mitihani, fa anzalaha nasu, ukawapeleka kwa watu, badali yale mitihani aliyokupata wewe umlekee Mwenyezi Mungu, ukawa wewe wamshtakia watu. Ndipo pale ukimshtakia watu, watu watakupeleka, utaingia katika ushirikina, utaptusa mipaka. Ibn Mas'ud aeleza hadithi hii, asema mtu akifika hali kama hiyo, lam tusadda faqatu, umaskini wake hutomalizika kabisa. Sisi wingi leo katika mitaa yetu ama miji yetu haswa, tumetoka katika mipaka Mwenyezi Mungu, tumuona Mwenyezi Mungu labda hana nguvu, Mwenyezi Mungu hawezi kufanya lolote, Mwenyezi Mungu hawezi kupoza, Mwenyezi Mungu hana nguvu yoyote. Fayushiku Allahu alahu birizqin ajilin wa ajil, hadithu sahih. Yani lau kautangaza Mwenyezi Mungu kila kikupa mtihani ni kwamba ni mja mwanzo yokupenda, kisha ni majaribio ya kuangalia ile hali, ataka kila kikuonda yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urudi kwake moja kwa moja, kama hadithi kudusi tumeweza, na yeye ni mwingi wa kupokea. Wallahu yaqulu wa qawlu haqq wa idha quri'a alayhim alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min al-ayat.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barru karim. Qulu astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd, fa usikum binafsi awwalan bitaqwallah ayuha nnas fa inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Qala Allahu ta'ala wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Aya kama hii ilipoteremka ilikuwa kuna kina Abu Huraira. Abu Huraira aliposikia kama hii kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wa in tatawallaw, lau mtapa nyongo hamutofuata maamrisho, yastabdil qauman ghayrakum, Mwenyezi Mungu asema nitawaleta watu wasiokuwa nyinyi wataitetea huu Uislamu. Abu Huraira pale pale akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ma min alqaumi alladhina, ni watu gani hao ambao kwamba tawallaina yastabdil bina, ambao kwamba sisi hatutofanya ama hatuko, watakuja wengine watabadilika, ni watu gani? Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadharaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala raqabati Salman al-Farsi. Pale pale Mtume akampiga, akamwekea mkono Salman al-Farsi, akamwambia ni huyu. Na huu ni mfano kwamba Salman al-Farsi si Mwarabu, ni katika Ajami, ni Mfursi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria Salman, akamwambia Salman huyu, lau elimu iko nyota ya Thuraya basi wataipata ni huyu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshiria Salman Farsi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuona mbali sana, neno lake ni moja lakini lina mapana. Kwa hivyo mazungumzo kulizungumza haya ni kwamba dini, situkulie dini ni ya makabila fulani, ni dini ya Waarabu tu, dini ya Waislamu wote. Mtume alitumilizwa al-ajam, al-arabu wal-ajam, na alipomtaja huyu kwamba elimu ni kwamba wao kweli wana elimu, elimu yao iko juu. Nimeeleza tu katika darasa Ramadhani, Imam Bukhari wingi hawamjui, wingi wafikiri ni Mwarabu. Imam Bukhari si Mwarabu, ni katika ajam, na maimamu wengi kina Ibn Rushdi na wengine ambao kwamba waliotangaa katika ardhi kama hii. Hii ina maana kwamba leo umekuja ushindani kwa kijinga sana. Sisi kwetu mashallah tubakia hapa ni kushindana, huyu ataingia motoni kafiri, huyu ni Muislamu. Yaani Mwenyezi Mungu ametupa cheki hizo na ushahidi hivyo, na wanazuoni wetu mashallah wote kwa hivyo. Leo kutokea suala mtu akajibu, mwanachuoni mkubwa aulizwa, yani katika kumsapoti Irani na Msraeli, akamwambia heri Msraeli kuliko Irani. Jamaa tumetiwa chuki, hawa jamaa wameteza game, taka tusomeni tusisikize mashehe. Kila mtu afungue vitabu asome, vitabu viko wazi, mitandao iko mingi, soma uangalie tarehe walivyoitia kasumba, wana makosa yao hana wasali, lakini ikifika mahali kama hapa uangalie Uislamu. Wale ndugu zetu wa Irani ilipokuwa Gaza na Falastini wapigwa, hakuna Mwarabu aliotoka jamani. Ndio Mtume akamwambia Abu Huraira, pokea, sema huyu hawa Mafursi ndio watakuja kutetea Uislamu. Wao ndio wakipigana wakisaidia mpaka Kudsi mpaka kesho, na hawaangalii kule ni masuni ama ni matwarika, hawaangalii wao, waangalia Uislamu. Hivyo leo tumetiwa kasumba, kama ingelikuwa ni kafiri, mtu wa riwaya hapa kwetu asema ni makafiri. Kama ni kafiri, jamaa Masuudia wenye haji na Madina, wanazuoni walioko kule Wangeruhusiwa kuingia Maka kufanya ibada hawa? Mambo mengine akliyan tu. Wao waingia Maka, wafanya haji, waswali ndani ya haram, waswali Madina, na wao ndo ashaddu wametukia zaidi. Mbona hawawazuii wakaambia msiingie kuja kufanya haji wala Madina wala kwenda kumzuru Mtume wala kufanya Safa wal Marwa? Na hivyo hizi ndugu zangu, sisi hubakia haya, hatuendelee tena mbele. Ikifika wakati wa Maulidi ni hivyo, ikifika wakati wa basi sisi kupingana na kutukanana na kukufurishana. Lakini wanazuoni waliopita wote ilikuwa watu ambao kwamba muhimu wa jumuiya. Wa'iddu lahum mastata'tum, Mwenyezi Mungu asema tujiandalie tunavyoweza. Ndugu zangu, ulimwengu unapoendelea si dua zitakazo kufanya kazi. Hivi tunavyokwenda na namna watu wanavyotusonga, dua hazitofanya kazi. Itabidi watu wakitoka na mapanga na kitu kingine, na huku watu wajiandae. Lazima tujiandae kama wanaume. Kwa hivyo, na hakuna dola inayoweza isipokuwa ni dola zibakia hivyo. Na ingine ambayo kwamba tukimalizia, ahabu nasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa watu gani Mwenyezi Mungu awapenda zaidi? Akasema ahabu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu ambaye kwamba apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kunufaisha watu. Tunataka tunufaishane sisi kwa sisi, sisi kwa sisi tuweze kunufaishana. Akaulizwa mtu wa pili nani? Akamwambia ni yule ambaye kwamba sururun tudkhiluhu ala muslim, ukamtia furaha ndani wako. Kunufaishana twajua vijana wetu sisi kwa sisi mitaani, tutawafanya vipi mabarabara tuwanufaishe, ama huyu tutamnufaisha vipi? Sisi jamii yetu tu bila kuomba, lao tukakasanyana tukasema bana, Ramadhani itakokuja zile zaka na kupatikana hawa hawa mafadhili waliokoshela mfano, basi tutatukua ili tutamfungulia huyu biashara, ama mwenye duka ili tulifanye duka kubwa. Hivyo ndio kunufaishana ndugu zangu, na hiyo ndio kuinua jamii. Sisi hapa tukizaliwa kuanzia wadogo tumetoka duka liko vile vile, tuseme hapa ukitoka msikitini na busto ile kwa takaliwe wholesale. Na nani atafanya? Sisi ambao tujue bana, hii wholesale yetu ya Shela, duka la zamani hili, hata tulijaze tulifanye ni kwa Shela nzima. Lakini sisi huangaliana sisi kwa sisi, basi tukapeana zetu kidogo, umaskini uko pale pale. Leo tutaanza kunufaishana hivyo, basi tutainuka jamii, kwa sababu ukinufaisha yule baba umenufaisha mke wake, umenufaisha na familia yake na watoto wake. Na la pili, kumtia furaha mwandani wako. Lazima Mtume sasa anasema kitu cha pendekeza zaidi mbele ya Mungu ni kumtia furaha. Tutiane ni furaha. Furaha nini? Kusaidiana ndio kutiana furaha. La tatu akasema Bwana Mtume sasa, au tatrudu anhu ju'an, au kumfukuza kwake ndaa. Maana kumfukuza ndaa, yani umuondoshie ndaa kabisa. Kumuondoshea ndaa nini? Ni kumpa maadili ya kitu ule mtu akafanya kile kitendo ambacho kwamba anaweza. Hii ni fikra ambayo kwamba na Mtume asema jambo hili. Tena Mtume akaendelea sallallahu alaihi wasallam akasema, wala ana amshi ma akhi fi hajati, lao mimi nitakwenda pamoja na ndugu yangu katika haja, ahabu ilayya, yapendekeza zaidi kwangu mimi, an a'takifa fi hadha almasjid, alikuwa msikiti wa Madina, kuliko keti itikafu msikiti wa Madina, ukaketi mwezi mzima Madina itikafu, na hakuna msikiti una fadhila kubwa, thawabu kubwa ukiswali kama Madina, mwanzo Maka kisha Madina, 100,000 kule pale ni 50,000 ukiswali faradhi. Asema ni bora kuliko tuketi msikitini. Yatakana mara nyingine, au tatruza lahu jua au tudkhiluhu surura, ni tutoke tuangalie tutasaidia vipi umma, tutasaidia. Hufai kukaa peke yako ukaketi ukaleta istighfari zako msikitini, umma taabani nje. Lazima tutoke tuwatembelee kama vile tunavyotembelea mfano watu wa tablighi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza akasema, thabbata Allahu qadamaihi yawma tazulu al-aqdam, mwenye kufanya hivi basi Mwenyezi Mungu ataziteleza zile nyayo zake siku ile ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atamwepushia, atakuwa ni sababu ya kumtia peponi. Kwa hivyo tujaribuni sisi tukifanya na watoto wetu wakiinukia, igo kama hili litaendelea na itakuwa ni watu ambao kwamba wenye kusikitikana na kuinuana. Ala wakthiru min salatu wassalamu ala nabiyikum khairul anam.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika al-mukhtar nurul anwar wa sirrul asrar wa ala khalifati al-mukhtar wa sahibi wa anisi fil ghar sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala an-natiqi bis-sawab sayyidina Umar bin Khattab wa ala an-nasih lillahi sayyidina Uthman bin Affan wa ala imam al-mashariq wal magharib sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sairi ashabi nabiyyika al-karim wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha amara bi thalath wa naha an thalath. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhkurun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'ma yazidukum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salam. Inshallah leo tutakumbusha.